Poa, many miss. So guys, welcome back to my channel. It's your girl Lora Beautiful. So guys, today I have someone mwenye guys anaenda kutupatia story ingine hapo moto mwecheche. Sijui kama mko tayari. Please, first of all, kabla msikie hiyo story, hit that subscribe button. Make sure umeshare my content. Tell a friend to tell a friend. Go subscribe to my channel, because what I'm about to give you guys is more than a content, is more than a vlog. Guys, niko nje hata venye mnaona kuna jua, so just bear with me guys. Aki mkuwe tayari kusikia hii story. Wainabamba kai. Aki mwenye anaenda kuwapea story amumjui. Itakuwa first time yake kumwona to my channel guys, so bear with me. Si niliwaambia nitaanza kuwapatia content as usual. Lora Beautiful, subscribe, subscribe. Tumesema hii mwezi kabla ishe 100 subscribers tunafika guys, sawa? So a minute niende ako huko anaosha vyombo. So mwenye atakuwa anawapigia story atakuwa tu anawapigia story akifanya kazi yake, anawapea story akiosha vyombo. Mimi ndio nitakuwa namchukua. So guys, msiponiona kwa video, I am back. Niko lakini sitakuwa naonekana, but ni yeye mimi nitakuwa namchukua video. Yeye atakuwa tu anawapea story, atajiintroduce anaitwa nani. Sawa guys, I love you. See you on the other side. Mwah. Vyombo. So mwenye atakuwa anawapigia story atakuwa tu anawapigia story akifanya kazi yake, anawapea story akiosha vyombo. Mimi ndio nitakuwa namchukua. So guys, msiponiona kwa video, I am back. Niko lakini sitakuwa naonekana, but ni yeye mimi nitakuwa namchukua video. Yeye atakuwa tu anawapea story, atajiintroduce anaitwa nani. Sawa guys, I love you. See you on the other side. Mwah.
Sasa ni guys, mimi ni the storyteller. Sasa kuna story hapa. Sikizeni tu, kila mtu si ako na comment yake ataisema. Sasa ilikuwa huko kitambo, tulikuwa class.
Hata mimi sikumbuki tulikuwa class.
Lakini tulikuwa madri hapo we matu.
Tulikuwa wadogo.
No. Obvious, kila mtu akiwa mtoto anakuanga na marafiki. Watoto wa nini? Watoto wa estate. Sasa kidogo kidogo. Sasa kuna mtu anaitwa nani? Diana. Diana akafanya nini? Alikuwa marafiki na huyo mtu tumuite aje? Na Morara. Sasa Diana na Morara wamekuwa marafiki nini nini, sijui wakakosania nini. Morara akaona hii iwezienda hivyo. Haya, akakuja kwa kina Diana hapo nje. Akamwambia, wewe unijui wewe. Nitakuaibisha mbele ya familia yenu.
Sasa nani akaambia mwingine?
Sasa ni Morara akaambia Diana. Watoto wa ploti ni kina nani? Wamekimbia hapo wanasikiza nini nini, kidogo kidogo sisi tuko kwa nyumba tunasikia kelele. Sisi tunatoka hapo nje. Katoto kenyewe kamejikaza.
Kwani walikuwa wananinia kwa plot yenu?
So walikuja hapo kwa block. Sasa si kameanza kushout. Oh, wewe Diana, wewe unijui. Nitakuaibisha mimi mbele ya familia yako. Mind you, ni katoto kadogo kanasema hivyo. Kusikia hivyo ni aje? Watu wamejaa ngori. Ni nini inaendelea? Watu wakapeana story nini? Wazazi wakafanya nini? Waka step up. Kila mzazi anaambia mtoto wake nini? Diana, usikuone na Moraa. Moraa, usikuone na Diana. Sasa si hivyo ndio urafiki ilikatika.
Hadi wale hawaongeleshanangi.
Sasa sina habari, lakini sidhani.
Guys, nyi mnaona aje? Hebu comment down below. Hiyo story mmeisikia aje? Juu mimi nashangaa, hawaongeleshani saa hii na saa hizi si ni watu wazima.
Lakini sasa sijui, labda sasa tukipatana na Diana tumuulize, ukipatana na Moraa saa hii unaweza msalimia? Ama ukipata
Juu hizo ni mambo za kitambo na sahii sasa si wameshakuwa wakubwa. Ama you guys mnaona aje? Hebu mniambie kwa comment section.
Sawa. Lakini iko tu, so unajua pia watoto uko sana. Lakini sasa hiyo extent ya kukuambia nitakuaibisha hata mbele ya wazazi, mbele ya familia yako.
That is funny.
Hiyo naye ileti shangwe.
Wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa tu kwa nyumba.
Wewe ulisikia tu story ukatokea.
Mimi
Kashangaa nini inaendelea?
sasa guys, mimi Diana namjua. Sasa na yeye sasa ndio alikuwa anaambiwa nini? Tutakuaibisha mbele ya familia yako. Sasa mimi namjua. Si natoka nje. Kidogo kidogo kuchungulia ni nani, naona ni Moraa. Huwezi ingililia. Hakuwa rafiki yangu.
Enyewe unawaacha tu.
Si wanasemanga wapenzi wawili wakipigana usifanye nini, watu wawili wenye wameonana uchi, wachana na wao.
Usiingililie.
Sasa ilikuwa distance. Unapea tu macho kwa sababu si rafiki yangu. Sasa unaiacha tu, unafanya tu vitu zako.
Tuambie kitu, tuambie. Ama umemaliza story?
Nimemaliza story. Sasa kitu gani?
Na siwaambie basi guys bye, wa subscribe, wa like na wa share na wa comment. Siwaambie kitu, angalia kwanza watu.
Wadau, si kila mtu afanye kitu inafaa.
Si uangalie, unaogopa kuangalia watu? Ai. Haya, waambie basi wa subscribe
Oh yes, team subscribe, share and follow.
and like and comment.
And like vile na comment vile
Na nimewaambia by the end of this month watufikishie 100 subscribers manzi.
Tutakuwa hapo.
Si ndio? Haya, waambie bye.
Bye.
Ai, surely.
Bye.